Huyu mtoto atakuwa amepatwa na nini? Mbona ametoka kwa spidi kubwa sana humu ndani? Anyway, kwa kuwa ni mtu mzima atakuwa anajua anakoenda, atanikuta.
Nikisema ukweli nahofia visu watanichoma. Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu.
Vipi? Maelekezo ushatoa?
Kila kitu nishamaliza.
Hebu kamwekee tambo lake pembeni hapo.
Mambo gani mnataka kufanya? Mnataka tumwachie tambo marehemu? Hebu nigee hilo tambo, mimi nitaishi nalo.
Fresh, ngeye. Okay, twendeni.
Ima! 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 Hapana! Ima! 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 Kuna nini? Ima! Ima! Hapana! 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 Ima!
Pole sana Tina kwa haya yote yaliyotokea, kwa sababu imekuwa jambo la ghafla sana kumpoteza Ima kwenye mazingira kama yale.
Asante sana kaka, nashukuru sana.
Kwani wewe haufahamu lolote kuhusiana na hilo tukio?
Sifahamu chochote. Kifo chake kimekuwa cha ghafla sana. Jana ametoka ndo hajarudi tena. Sijui chochote.
Vipi, umeshaenda labda kituo cha polisi kutoa taarifa?
Nilienda, wakaniambia nirudi tarehe 15 ya mwezi huu, kwa sababu bado naendelea na uchunguzi wa kifo chake. Hata sielewi Maana ni mtu pekee ambaye nilikuwa nimebaki naye kwenye maisha yangu. Sina mwingine zaidi yake. Na kifo chake kimekuwa cha ghafla sana. Sijui nitafanyaje mimi bila yeye.
Pole sana Tina. Usiseme hivyo. Nipo mimi, nitakuwa nawe bega kwa bega kama ilivyokuwa awali.
Oya, chill. Vipi? Mbona sielewi, tumebumbwa tu hapa alafu mezani penye patupu. Si waagiza hata vinywaji?
Unataka nichafue meza afu baadaye tuanze kushikana mashati hapa? Tachafua meza hapa afu baadaye wakati wa malipo tachafuliwa wenyewe. Au tuanza kuaibishana hapa. Tumsubiri Vincent akija hapa mambo yote yatakaa fresh.
Anyway, hata hivyo hicho sio kitu ambacho kimenileta hapa mimi. Kilichonileta hapa, nataka pesa zangu. Kazi yenu nimefanya, nimemaliza. Ninachohitaji ni pesa.
Unajua mwanangu, ushaanza kupagawa sasa. Sasa mimi swala la malipo ya pesa yako mimi nahusikaje hapo? Aliyekuajiri si unamfahamu? Mimi mwenyewe nimesubiria pesa kama wewe. Kwa hiyo tumsubiri Vincent akija hapa mambo yote yatakaa fresh.
Sema fresh.
Mwanetu kafika tayari.
Nahitaji haki yangu, ndoa yangu haina utamu ila shubiri, nahisi kama mwenzangu kanibia akili. Nikisema neno anajibu kikatili, nidai haki yangu kwa nguvu ndo nafikiri, au nini nyamaze, uovu ni ufanyu kuwa siri. Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu, nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu, nahitaji haki yangu, haki ya mali zangu, nahitaji haki yangu, ndoa yangu.
Naona wanangu mmetia timu bila kupoteza muda wala nini.
Mapema sana.
Afu mbona umebaki na kofia yangu vipi?
Kaushia mwanangu.
Au sio?
Mkuu unazingua. Watu tunafika hapa long time. Una uendi na muda, unakuwa kama sio mzungu. Micholesho hii.
Unajua nini wanangu? Hasa wewe Nolini. Sometimes unachonga ngenga sana mwanangu. Ngoja niwaambieni kitu. Kwa mazingira kule yalikuwa magumu hatari. Yaani mpaka kuja kuudaka mzigo ilikuwa ni kimbembe. Kipengele kizito. Sema alijaribika jambo wala nini. Mzigo nimeupata ila kwa kuchelewa kwa sababu ya mazingira yalivyokuwa pale nini. Sasa nikasema kwamba nikikaa kiboya boya hapa lazima nitanasika mapema. Kwa sasa keshi sina wanangu, tunaokeana kwenye simu.
Kwa simu?
Sasa unashangaa nini? Poa wazee. Hela ni hela mjue. Wewe taja namba hapo mwana. Namba gani kweli?
Namba yangu si ile ile aisee, kwani umesahau?
Baridi mwanangu, isiwe kesi. Kiwango kile kile.
Kipi?
Si milioni 1?
Milioni 1?
Poa, hujamuelekeza nini? Mbona kama anashangaa?
Mwanangu acha tamaa. Mbona nishakupangilia kila kitu tukamaliza kabisa. Inakuwaje unaletea mieyusho hapa?
Milioni 1 kivipi? Wakati ni milioni 2?
Hebu sikia mwanetu. Afu ni familia kabisa. Michongo mingi tunaleta mezani hapa unapiga pesa. Sasa kwaje unaanza kutukazia? Hebu vunga bana, au mambo ya milioni 2 tutajuaga siku nyingine huko.
Oh, nishazipitisha hapo, angalia salio.
Ah, nimeiona.
Ah, wewe rizika hiyo hiyo si fresh. Oh, mwanetu hapo.
Kwa Vicente, achana na mimi kwanza. Tumalize na mwanetu kwanza tumtoe, afu mimi tutamalizana fresh tu.
Baridi mwanangu na akili sana. Sema fresh. Sasa wazee, sema umefurahisha kitu kimoja. Mchongo umeenda kama tulivyopanga. Yaliyobaki ni achieni mimi. Ila Nolin, huyu ni mwamba na nusu. Unajua sometimes akija kwetu anakaa kama muhuni, mshikaji fulani hivi. Ila akirudi kwa mashoga zake kule, bonge la slay kweli piskali.
Ndio. Sina kazi.
Mwanetu namkubali sana mzee. Yuko spidi mno.
Oh, hiyo imekaa poa. Sema sasa hiyo tushamalizana, si ndio? Hakuna mambo ya kulalamikiana, tunasubiri mchongo mwingine. Sema hapa niwaagizie vinywaji, tuburudike, tujiachie, si ndio?
Hapo si ndio umeongea sasa?
Au sio?
Hayo ndio maneno familia.
Baridi bana. Okay, fresh. Waiter. Waiter.
Karibu.
Asante, ila mi sio mkaaji sana. Bila shaka wewe ndio kakake na Melissa.
Ndiyo, mimi ni kaka yake na Melissa.
Una taarifa zozote kuhusu Melissa?
Taarifa kuhusu Melissa? Mara mwisho kuongea na Melissa ilikuwa ni juzi, na nilipoongea naye alikuwa salama kabisa. Vipi kwani kuna tatizo lolote?
Ndiyo, kuna tatizo. Melissa amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji.
Unamaanisha mdogo wangu Melissa ameua?
Sina uhakika sana juu ya hilo swala, ila inasemekana Melissa ndo alikutwa eneo la tukio. Huenda jeshi la polisi limemkamata kwa ajili ya kufanya upelelezi zaidi. Nikutakia siku njema.
Naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu. Sasa mbona mnapinga chaguo langu? Nadhulumiwa, nasingiziwa. E Mola wangu, simama nami, mimi mnyonge najiona, haki yangu ipo mashakani. Naona wenye nguvu wameshika kila kona, wanaona haki zao, ya kwangu hawaioni. Nikisema kweli naogopa,
Kulikoni mume wangu? Unaonekana haupo sawa. Kuna tatizo?
Ni kweli mke wangu, kuna kijana kaja hapo nje anadai mdogo wangu Melissa amekamatwa na jeshi la polisi kwa kosa la mauaji.
Mungu wangu, mauaji! Na vipi huyo kijana? Unamfahamu au ni polisi?
Hapana mke wangu, nilisahau hata kumuuliza kwa sababu alikuwa na haraka sana. Simu yangu haina chaji. Hebu nisaidie simu yako nimpigie mjomba, maana simu yangu imezima chaji.
Simu yangu pia imezima mume wangu. Si unajua umeme umekata tangu jana.
Okay, haina shida.
naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu. Sasa mbona mnapinga chaguo langu?
Alex,
Na mjomba.
hizo taarifa ndo ziko hivyo. Ni kweli Melissa ameshikiliwa na jeshi la polisi, na hivi unavyoniona ndo nilikuwa najiandaa kuelekea huku ili nikajua ni nini cha kufanya.
Mjomba, tatizo limetokea jana. Wewe ndio unajiandaa sasa hivi kwenda kituo cha polisi. Hauoni kama tunafanya tatizo kuwa kubwa zaidi?
Ni kweli Alex, na jana nilikupigia sana simu nikawa sikupati, Na lengo langu ilikuwa tuongozane ili twende wote kituo cha polisi tujue ni nini cha kufanya. Kama unavyonijua mimi mjomba wako na polisi wapi na wapi. Kwa hiyo nilishindwa nini cha kufanya. Karibu.
Habari za saizi.
Salama.
Kwa majina naitwa Vincent. Nimetokea mtaa wa pili pale chini. Samahani sana kwa kuingilia mazungumzo yenu. Bila shaka hapa ndo nyumbani kwao na Melissa.
Haswa.
Sawa. Melissa ni rafiki yangu wa karibu sana. Ila nimepata taarifa kwamba ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji. Taarifa hizi zimeniumiza sana. Maana natambua Melissa ni binti mstaarabu, mpole na mcheshi pia. Hivyo nimeona ni vema nikaja kushirikiana pamoja na familia yake kwa ajili ya kutatua hii changamoto ambayo imemkuta. Maana sehemu aliyopo sio sehemu salama kabisa.
Sawa kijana. Mimi sioni kama kuna shida. Na unavyotuona ndio tulikuwa tunajiandaa kuelekea huko kituo cha polisi. Kwa hiyo mimi naona ni bora tu tukaongozana wote. Au unasemaje Alex?
Unaanzaje kumwamini mtu kirahisi hivi? Unamfahamu kijana? Unajua ni wapi alikotoka? Tambua hili ni tatizo kubwa sana mjomba. Hatupaswi kumwamini kila mtu anayekuja humu ndani. Mjomba, je, kama yeye mwenyewe ni mhusika wa hili tatizo?
Kaka, uji wangu mimi hapa ni kwa nia njema kabisa na wala sio kwa ubaya wala ugomvi. Kama nilivyoweza kusema hapo awali, Melissa ni rafiki yangu wa karibu sana. Hivyo nimeona kushirikiana na familia yake kwa ajili ya kutatua tatizo lililomkuta litakuwa ni jambo la busara sana. Usiniwazie mawazo tofauti. Na kama mimi ningekuwa ndo mtu mbaya, sidhani kama ningeweza kufika hapa nyumbani na kuonyesha ushirikiano wa kumtoa Melissa kituo cha polisi. Tafadhali.
Alex, mimi naona tu tumkubalie kwa sababu hili ni tatizo. Inawezekana akatusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa mjomba, acha tumwamini.
Sawa kijana. Tutaongozana wote kwa kuwa ndo tulikuwa tunaondoka basi. Naomba tuongozane tu wote, tusipoteze muda.
Sawa. Nashukuru sana.
Sawa, twendeni.
Naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu. Sasa mbona mnapinga chaguo langu?
Samahani blaza, nakumbuka ulikuja nyumbani kwangu kuniletea taarifa kwa mdogo wangu Melissa ameshikiwa na jeshi la polisi. Unaweza ukaniambia unamfahamu vipi Melissa?
Melissa mimi ni shemeji yangu na nilimfahamu kupitia rafiki yangu Ima, kwa sababu Ima alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, na Ima na Melissa walikuwa ni wapenzi, na Ima ndiye aliyefariki juzi.
Oh. Kwa jinsi ninavyomfahamu mimi mdogo wangu, kama hawezi kujihusisha na hii kesi inayomkabili kwa sasa. Maana mdogo wangu mimi ni mstaarabu sana. Unaweza ukaniambia hujawahi kumuhisi mtu yoyote yule aliyehusika na hili tukio mbali na mdogo wangu Melissa?
Kwa kweli brother, sifahamu chochote kwa hilo, kwa sababu Ima mimi alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana, na sijawahi kusikia hata siku moja amehusika kwenye tukio lolote lile.
Basi sawa blaza, mimi nimekuelewa, ila nikuombe kama utapata taarifa aina yoyote ile juu ya hii kesi ya mauaji iliyotokea, naomba unijulishe.
Haina noma brother, na kama nikipata taarifa yoyote ile nitakujulisha mapema sana.
Basi sawa blaza, mimi nitashukuru sana Naomba nikuache.
Naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu. Sasa mbona mnapinga chaguo langu? Nadhulumiwa na
Mama Vincent, mke wangu.
Niambie mume wangu.
Nadhani nakumbuka malengo ya ile fedha ambayo nilikupa uhifadhi.
Ndiyo, nakumbuka vizuri.
Ningependa unipatie ile fedha leo nikaipeleke benki tuweze kuhifadhi.
Vipi kuhusu swala la matumizi ya hapa ndani?
Mama Vincent, kwani si nilisema utoe shilingi milioni 1 kwa sababu ya matumizi?
Haya, sawa.
Hebu fanya haraka haraka maana kamda kenyewe ndo haka sasa ili niwahi kurudi.
Haya, sawa. Baba Vincent. Mbona pale nilipoweka fedha nimekuta shilingi 10,000 tu?
Mama Vincent, hebu acha utani. Unazungumzia pesa sio shilingi. Milioni 4 unanipa shilingi 10,000?
Sasa nani atakuwa amechukua wakati chumbani tunaishi mimi na wewe?
Mama Vincent, usilete masiara. Nahitaji fedha yote hii hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni mimi nimeichukua?
Kwa hiyo ni mimi nilikupa afu nikarudi kuchukua, si ndio? Si ndio unamaanisha? Naomba fedha yote ije mezani. Milioni 4 unanipa shilingi 10,000? Acha utani. Acha utani Mama Vincent.
Dada, kuna nini humu ndani leo? Mbona kama pamekuwa uwanja wa vita? Kuna tatizo?
Mama Vincent, mwambie Vincent si huyo hapo sasa.
Wewe usimwambie mwenyewe, unaniambia mimi nimwambie nini?
Mwambie Vincent huyo hapo, mwambie.
Mimi sina cha kumwambia.
Basi mimi naona mnatupiana mpira kila mmoja. Mwambie, mwambie. Okay. Mimi nadhani hili swala linihusu. Basi mimi nipo ndani.
Vincent mwanangu. Kuna tatizo. Fedha imepotea hapa ndani. Shilingi milioni 4. Milioni 4. Na tuko wenyewe tu, inawezekanaje? Inawezekanaje pesa ipotee hapa ndani? Inawezekanaje? Milioni 4. No, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo.
Hivi kwani hiyo pesa alihifadhi nani? Na alihifadhi wapi?
Vincent, ni mama yako ndo anaweka fedha hiyo. Hata kama ni shilingi 10,000 ninampa mama yako anaweka. Hata kama ni shilingi 20,000 nampa mama yako anaweka. Leo ananiambia fedha hakuna. Milioni 4 ananipa shilingi 10,000. Haiwezekani.
Aha. Kama pesa ilihifadhiwa chumbani na alihifadhi ni bi mkubwa hapo, basi hili swala linawahusu nyinyi wawili. Maana kwa tamaduni zetu sisi za Kiafrika, mtoto mkubwa kama mimi sipaswi na siruhusiwi kuingia kwenye chumba cha wazazi wangu. Vipi kama nitaingia alafu nikamkuta bi mkubwa ndo anavaa? Na vipi kama nitaingia nikakuta nguo za bi mkubwa zipo sehemu ya wazi? Hilo jambo sio zuri kwa tamaduni zetu za Kiafrika. Ila kama pesa zingekuwa hapa, pengine tungesema pesa mlihifadhi hapa sebuleni. Yes, kwenye huu mjadala ningehusika kwa sababu sebuleni nafika. Ila kwa sababu ni chumbani, no. Naweza nikasema chumbani sijaingia, lakini pia pesa sijachukua. Endeleeni na mjadala, mimi nipo ndani.
Mama Vincent, nahitaji hiyo fedha. Nahitaji hiyo fedha. Huwezi kuniambia pesa. Hivi unajua unaongelea milioni 4 sio shilingi 40,000. Si unaelewa? Sijui unaelewa. Leo hii nataka hiyo pesa.
Baba Vincent, kuna mchezo utakuwa unanichezea.
Kuna mchezo na kuchezea.
Kwa hiyo mimi fedha nikupe, halafu nirudi kuichukua mwenyewe. Inakuingia akilini wewe?
Kwa hiyo mimi nafanya maigizo, si ndio? Nimeichukua hiyo pesa, ndio unachokimaanisha?
Usilete masiala. Hii nimekwambia ni fedha. Nahitaji haraka sana. Haraka sana fedha niipate leo hii. Yaani Mama Vincent, Mama Vincent, ulipofika ni pabaya. Ulipofika ni pabaya.
Haina utamu ila shubiri, nahisi kama mwenzangu kanibia akili. Nikisema neno anajibu kikatili, nidai haki yangu kwa nguvu ndo nafikiri, au nini nyamaze, uovu ni ufanyu kuwa siri. Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu, nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu, nahitaji haki yangu, haki ya mali zangu.